Vile vile tumekuja kucheza na Mbeya City tukiamini ni timu nzuri, tukiamini ni timu ambayo ina spidi, imepata matokeo mazuri muda mrefu, lakini hapa kati na yenyewe imepata matokeo mabovu. Kwa hiyo tulijua pia, najua kwamba nilijua ni sehemu gani naweza tukashinda. Sisi tuna wachezaji wengi ambao ukiangalia ni talent ambao wanaweza kuchezea mpira, wanaweza kumiliki mpira, lakini tulijua pia game plan ya tulijua tunakuja kucheza na timu ambayo kimsingi inacheza long ball. Kwa hiyo tulijua kwamba tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini ukiangalia vijana wetu wameweza kucheza vizuri, wameweza kufuata maelekezo ya benchi la ufundi chini ya kocha mkuu Fred Felix Minziro. Lakini vile vile ilikuwa ni lazima tushinde mchezo kwa sababu tulikuwa tumejiandaa kuhakikisha kwamba tunashinda. Ukiangalia na table jinsi ilivyo kwamba tumeweza kutoka kupoteza michezo miwili. Kwa hiyo mwisho wa siku leo tulihitaji kushinda, lakini Mwenyezi Mungu kajana tumeshinda na tunawapongeza wachezaji wetu kwa sababu wamecheza kufuata maelekezo ambayo tumeyafanya ndani ya uwanja.
Kwa mpira ukiangalia mpira, kuna mpira iko kama maisha. Kuna mlima na mteremko. Lakini kizuri zaidi unatafuta namna gani kutoka kwa mlima uingie mteremko, kutoka kwa mteremko uingie mlima. Ni simple tu. Tutapata muda turudi kwenye drawing board tuangalie tumekosea wapi, tuone namna tunaweza kurudi kwenye lami yetu. Simple tu. Game ya leo tumekuwa na bad day na office. Tumepata nafasi, tumekosea. Simple tu. Kizuri zaidi kupata nafasi unazipoteza. Lakini kibaya zaidi kucheza game bila kupata nafasi.
Watu wa Geita tumekuja Mbeya kutafuta pointi tatu. Kwa uwezo wa Mungu tunashukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kupata pointi zetu tatu na goli moja na mwendelezo mzuri wa fuadi wangu George Amani Mpole alipoishia ndo kamalizia pale pale. Tunashukuru sana kupata hizi pointi na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwa baadaye ndani ya miaka 3 Geita Gold itakuwa timu moja bora sana, sababu kwa jinsi ya uwekezaji wetu na kwa jinsi ya masa yetu.
Tunashukuru tena wachezaji wetu wamepambana wakiwa ndani ya uwanja, wamepata pointi tatu muhimu ambazo zinasogeza. Ligi hii ni ngumu sana. Ukiangalia tumepishana pointi moja moja, mbili mbili. Kwa hiyo mpaka ukiangalia mtu wa tatu sasa hivi ana kama 30. Kwa hiyo yoyote anaweza kuingia katika top 5. Na lengo kubwa ya Geita Gold ni kuingia top 5. Na hilo linawezekana, tumeshaanza kuchukua pointi za away. Kituo kinachofuata tunaenda Yanga FA. Hivyo hivyo tunawaahidi wana Geita.